Watu wangu ni aje? So nilikuwa gig hapa California. So on my way nilipitia San Francisco Airport. Nikaona hii ya nini ka coffee. Nikasema wacha nichukue ka coffee bana, nikaangalia latte si sweet vile, nikasema wacha nichukue ka mocha, wacha nichukue ka mocha. Inaitwa Cafe X. So si mimi nakuja hapa hivi na nadhani nakuja kuorder coffee nikingoja barista. Aya, nashangaa. Kwani hakuna barista hapa? Hey, hey. Buda, hii ndio mashini ilini welcome hapa hivi. Hakuna barista. Eh? Hii mashini inarun coffee shop yote peke yake. Solo. Ukitaka kuorder, unachukua simu, unaweka kwa hiyo barcode, alafu inakuwa lao kwenda hapo hivyo una place order yako. Una place order yako, hii kitu inakutengenezea kila kitu unataka. So ndio hiyo, alafu iko na makarabati. So kama huyu dem anaitwa hapo hivyo, ametengenezewa kakofi kake, kako pale, alafu ndio hiyo unaona hii kitu inapiga ma stretch huku hivi na ma entertainment. Inapiga ma entertainment bana, unaona? Alafu mimi ndio hiyo nimeplace order yangu. Mashini ikachukua, inaenda inaweka ka espresso. Juu sasa nimechukua mocha. Mocha unajua ni espresso, alafu na nini chocolate syrup na milk na kanini na ka whipped cream hapo juu. So mother ametengenezewa order yake imewekwa hapo na lazima ugonge. Lazima ugonge kama umemaliza. Kama ukitaka kuchukua. So ina nini, alafu inaendelea. Ina bounce hapo hivyo inajaribu kuita watu, ni aje watu kujeni mnunue kahawa. Hey, bana hizi vitu so watu mabarista mtu wangu, eh? Hizi ndio vitu mna compete nazo. Hii ndio mashini. Mashini inapiga ma break dance huku hivi ikiangalia watu. Unaona ikisorora watu, ikiwaambia gani aje watu kujeni mnunue kahawa. Eh? Ndio hiyo nini ka espresso kangu kameka hapo hivyo inaweka hapo hivyo nikaekweka chocolate syrup. Ndio kamocha kangu kanaendelea. Alafu hii story bado ndio nini? So unanunua kuna nini, kuna options za coffee, hot chocolate, nini, anything tu unataka kwa coffee shop. Alafu ndio na hizo kuna mabikui hapo, mabiscuit zinauzwa. Na hii story iko tu hapo hivyo, hii mashine haina ngori, iko tu hapo ina relax ikiambia watu kujeni mnunue coffee, ikiwatingiziaga. Kanini kangu ni kama kako ready. Ndio hiyo imeletwa. Ndio hiyo mtu wangu mocha yangu hapo. Eh? Alafu hii kitu najua ndo hii. Siko nimeweka jina inaniita guest 279. So mi sijui kakinini, so ndio inajaribu kuniambia we the Kenyan American Home, mtu wangu gonga mlango ukiwa ready. Inanicheki, unaona inanisorora, inaniambia buda gonga hiyo nini. Mi sikujua nafaa kunock. Nafaa kunock hiyo window nikiwa ready. Inaniambia buda ni aje unazubaa zubaa, hujui mambo. So nikamezea hiyo ndio kitu inataka. Ndio hiyo nikagonga, kagonga screen, ikajua order yako ndio iko hapa hivi. Ndio hiyo order yako iko ready. Inachukua order, inakuwekea hapo. Inakuwekea hapo ka order. Alafu inachomoka, inafunga side yake, alafu na wewe una kanini kanatoka side yako. Ndio hiyo mtu wangu, mocha. Nimetengenezewa na mashini. Na ilikuwa fiti, ilikuwa freshi. So watu mabarista mtu wangu, we hizi ndio vitu mna compete nazo. Na hii kitu ina run coffee shop yote.